Na karibu tuangazie mchezaji Mykhailo Mudryk. Mudryk alizaliwa nchini Ukraine. Alianza kucheza soka akiwa na klabu ya vijana kule Ukraine. Klabu au ajira ambaye aliwahi jiunga nayo ni klabu ya Shakhtar Donetsk, klabu maarufu Ukraine, ambapo alijipatia umaarufu mkubwa. Alipata mikopo katika klabu kama Arsenal, Kiev na Desna Chernihiv. Mnamo Januari mwaka 2025, Chelsea ya Uingereza walimsajili kulipa kiasi kikubwa na akaingia kama moja ya usajili ghali. Mudryk ni winga wa kushoto anayejulikana kwa kasi sana. Taarifa zinaonyesha kuwa akiwa na Chelsea alipata rekodi ya kasi ya juu katika mechi dhidi ya Liverpool, takribani kilomita 36.63. Ana uwezo mzuri wa kufanya dribbling, kupita mabeki moja kwa moja na kutoa pasi za mabao pamoja na kufunga. Amecheza kwa timu ya taifa ya Ukraine tangu karibu mwaka 2022. Amewakilisha Ukraine katika mashindano ya UEFA Euro mwaka 2024 na mechi nyingine za kimataifa. Moja ya mambo ambayo yamemkumba ni vita nchini Ukraine. Mudryk ametaja kuwa katika mapigano ya nchini kwake alipoteza watu wa familia kadhaa. Hii ni moja ya yamemwathiri kihisia. Pia kuna ripoti kwamba alipata matatizo ya mtihani wa dawa zilizopigwa marufuku, lakini Mudryk amesisitiza kuwa hana hatia, uchunguzi unapoendelea. Malengo na matarajio ya mchezaji huyo: amekuwa na ndoto ya kucheza kuwa tuzo kubwa kama Ballon d'Or, ikiwa ni moja ya malengo makubwa ya wachezaji wengi wa kiwango cha juu. Chelsea wanamtazama kuwa atakuwa nyongeza muhimu kwa kikosi chao, si tu kwa sasa bali pia kwa miaka ijayo. Mykhailo Mudryk alifanya matokeo chanya katika jaribio la dawa baada ya kutoa sampuli ya mkojo, dawa ambayo ilitumika ya mara ya kwanza. Sampuli ya A ilionyesha kuwa kilicho kwenye mfumo wake ni meldonium, ambayo ni dawa iliyopigwa marufuku, akipigwa marufuku kwa muda na shirikisho la FA kwa ung'eng'e Football Association ya England tangu Disemba mwaka 2024. Hiyo ina maana hawezi kucheza mechi hata kujiunga na mazoezi ya klabu kama kawaida mpaka kesi yake ipatikane uamuzi. Papa Chiteri, Amaica Viwanjani.